Ndio mnaokula bata, mnakula maisha mzee. Unajua tumeigiza maisha mara ngapi mzee? Tumebadilisha sauti, tumejifunga mavitambaa usoni mzee, tusionekane. Ulisema unaenda kula bata Uingereza. Vipi kuhusu sisi Sauzi? Tunaenda au? Mzee, tumekushtukia.
Ni kweli vijana wangu, lakini naombeni muamini jambo moja. Yote hayo niliyoyaahidi yapo ndani kabisa ya uwezo wangu. Ni suala la muda tu. Muda ni shahidi wa ukweli, atazungumza. Ninachoendelea kuwaomba muendelee kuvumilia, kwa sababu hata kama mifumo mingine yote itafeli, mimi nina mifumo mingine ambayo inaweza ikawafikisha kwenye ndoto zenu. Hivyo ndoeni shaka kabisa. Nadhani mmenielewa.
Muulize, je, tutaenda kula bata? Muulize.
Mimi nimeelewa na ninaahidi sitoangusheni.
Last chance. Hii ni mara ya mwisho. Tukifeli kila mtu kivyake.
Sasa kwa ajili ya kudumisha usalama, vaeni ninja zenu.
Okay, sawa. Lakini tambua tumechoka kuigiza.
Master Key, Gwalu, sitokaa nije kuangusha. Ashanteni sana. Aha.
Familia, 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 familia.
Familia masikini.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey.
Familia, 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 familia.
Kadogosa, tutaishi haya maisha mpaka lini? Maana toka tutoke hospitalini umebadilika sana. Furaha siku moja, huzuni mwaka mzima. Changamoto ni hii ya mimba au kuna kitu kingine? Na kama ni kuzaa, hiyo ni mipango ya Mungu na sio sisi binadamu. Afu huwezi jua kati ya mimi na wewe, huenda kuna mmoja wetu ana matatizo, aidha mimi au wewe. Unavyokuwa unanikasirikia tu mimi, ndio unamaanisha nini?
Kwa wewe Njile, unahisi mimi ndo na matatizo, si ndio? Yaani unahisi mimi ndo mgumba? Na kuuliza, unahisi mimi ndo mgumba? Kwa mimi ndo na matatizo?
Aha. Njile, imekuwa bahati sana kukutana na wewe na habari zako zote ninazo. Hapa nahitaji kuongea nawe mambo mawili tu. La kwanza ni vile ninatambua vizuri matatizo unayopitia wewe kwenye ndoa yako, na ninajua wewe una changamoto ya kupata mtoto. Ninajua fika kiufupi wewe ni mgumba. Aha. Lakini jambo jingine, ninafahamu kinachoendelea kinaga ubaga juu yako na shemejio. Sasa nipo tayari kukusaidia kwa sharti moja tu, endapo kama utakubali kushirikiana na mimi. Sasa nachotaka kukwambia ni kwamba kubali kushirikiana na mimi ili mambo yako yawe salama bin salimini. Sikulazimishi na kuachia muda wa kutafakari. Nasemaje? Asante sana. Aha. Aha. Asante sana. Katika siku ulizonikosha leo umenikosha sana. Na kiuhalisia Njile, naomba tu nikuondoe shaka. Kama kweli umedhamiria kwa dhati ya moyo wako kushirikiana na mimi Mzee Kibega, basi tambua kwamba umechagua upande salama, upande wa ushindi. Sasa kitu pekee ambacho ninakuomba, kwa sababu nilikuambia endapo utakubali kuwa upande wangu na kushirikiana na mimi, nami nitakusaidia katika jambo lako, basi nipo tayari. Na unajua, aha, labda nikuondoe hofu tu ya kwamba swala lako la wewe kupata ujauzito lipo ndani ya uwezo wangu. Hivyo ondoa shaka, ndoa yako inakwenda kuwa salama kama tu utashirikiana na mimi.
Asante. Ulisema kuna masharti. Ni masharti gani hayo?
Ewa. Swadakta, swali zuri. Kama ni kulenga, umelenga mule mule. Ninachotaka toka kwako ni kitu kidogo sana. Unipe taarifa zote kutoka kwa mwenyekiti, nijue nini anafikiri, nini anawaza na nini anatenda, ili niweze kudhibiti siri zangu zisije kutoka mahali popote. Na kisha kama utakuwa mwaminifu kwangu, na kuahidi jambo lako na ndoa yako vitakuwa salama mikononi mwangu. Ondoa shaka. Ehe.
Sawa, nimekuelewa na nitashirikiana na wewe. Lakini ulifahamu vipi kuwa mimi najua siri zako?
Aha. Kuhusu kuyajua hayo, hilo kwangu ni swala dogo sana. Na Kumbuka hata siku zile niko na kijana wangu Gwalo, nilikuona vizuri, tena sio vizuri tu, nilikuona barabara, lakini kutokana na utu uzima dawa nilikausha tu, nikijua kwamba ninakumudu. Ndio maana nimekwambia uko upande sahihi zaidi. Ndio maana hata siku ile nakuja kwa shemejio nilijua fika mchezo mzima, na nilijua nini ambacho ulikuwa unamwambia. Kwa hivyo kuhusu siri zako zote, hilo wala kwangu halinisumbui. Naam.
Sawa. Na vipi kuhusu Jessica? Yupo salama? Na kwa nini ulimchukua yeye?
Aha. Kuhusu Jessica, kwanza ondoa shaka, yupo salama, tena usalama wa 200%. Na kuhusu walipo, hilo tutaliongea siku nyingine.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi nikuache.
Asante sana.
Familia, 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 familia.
Aha.
Familia, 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 familia,
Familia masikini.
Mzee Kibega.
Naam.
Mwenyekiti amepanga kwenda wilayani kuripoti. Na hivi tunavyoongea, kesho asubuhi anaanza safari ya kwenda wilayani kuripoti kuhusu mwanae Jessica, kuwa kuna mtu anamuhisi kuhusu kupotea kwa mwanae, na mtu huyo ni wewe.
Ah. Aha. Nashukuru sana kwa habari njema kama hizo, na natumaini utaendelea kuwa wakala mzuri kwangu. Sasa hapa nina mpango na inabidi uzingatie ili kuchengesha hili dili. Nataka utoke na ukamwambie huyo mwenyekiti ya kwamba hapo awali ulikosea, ila anayeshutumiwa kwenye hiyo kesi ya Jessica sio mwingine bali Mbambikizie Lushinge. Natumai umenielewa vilivyo.
Sawa Mzee Kibega, nimekuelewa. Lakini kumbuka ahadi yako, naomba uitimize kwa wakati.
Aha. Asante sana.
Familia, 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 ona familia, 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 matatizo chuki, familia, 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 familia.
Najua umesikia kila kitu kilichokuwa kinaongelewa pale.
Hapana, sijasikia.
Sasa basi, Nikisikia kwa mtu yoyote yule, nikisikia kwa mtu yoyote yule, nitakachokufanya hautakuja kusahau kwenye maisha yako. Potea!
Ona familia, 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 matatizo chuki, familia, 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 familia,
Familia masikini,